Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, kutokana na itilafu ya umeme huko Chukwani Unguja Zanzibar, milioni 30 zateketea ndani ya nyumba na baadhi ya vitu vya thamani kuungua. Moto huo unasemekana kuwa ni itilafu ya umeme ambao umeteketeza vitu hivyo. Kwa upande wa kaimu kamishna wa kikosi cha zimamoto Simai Haji Simai, anaelezaje kuhusiana na tukio hilo?
Leo tarehe 29 mnamo saa 6 na dakika 22 kituo chetu kilichoko airport walipokea taarifa kutoka kwa control tower kwamba kuna moto jirani nje ya uwanja wa ndege. Kwa hivyo hatua waliochukua ni kuja kwenye ajali na kuanza kuzima moto. Lakini vile vile makao makuu yetu ya zimamoto walipata saa 6 na dakika 25 na vile vile wakaungana nao katika kuja kutoa huduma ya kuzima moto. Jengine ni kwamba moto tuliukuta unaendelea kuwaka na tukajitahidi kuzima kwa kadri ambavyo mnavyoiona hiyo nyumba ilivyo. Na kwa kukisia umoto tunakisia ulianza kama saa 5 dakika 50 ambao tayari ni masaa mengi yashapita kwa moto wa kawaida, na tukaendelea kuzima moto hadi hapo tulipomalizia. Lakini kubwa ni kwamba kwanza taarifa zilichelewa, tulipata kwa sababu control tower pengine naye kaona moshi tu unawaka kwa sababu yeye yuko juu kule, kwa hivyo akawaarifu. Taarifa zilichelewa, sio kama kawaida yetu ilivyo. Kwa hivyo tunaomba wananchi inapotokea ajali kama hizi basi waharakishe kuleta taarifa mapema katika kikosi cha zimamoto, na hapo ndipo waendelee kuzima moto. Chanzo cha ajali kusema kweli tunakisia kama ni shoti ya umeme, kwa sababu kwa taarifa tulizozipata ndani kwa wenye nyumba kwamba wao waliona moshi tu unawaka kwenye chumba ambacho alichokuwemo mtoto. Sasa yule mama akaenda akamtoa mtoto wake akatoka nje. Hasara iliyopatikana ni kubwa kwa sababu takriban upande wa juu wote orofa ya kwanza uliungua, lakini pia kulikuwa na fedha taslimu ambazo zimeungua, nyingine zimeungua kabisa, nyingine zimeungua kidogo, kama tunakisia kama milioni 30 kwa ajili ya wenyewe walivyokuwa wanasema kwamba walizitoa jana katika kwenda wanataka kununua gari. Lakini vile vile kulikamatwa kifaa chengine ambacho kinaendelea na upelelezi, hicho sitokitaja, lakini polisi wanaendelea nacho na upelelezi.
Kwa jina naitwa Mabadi Ali Maulid, ni diwani wa wadi ya Mbweni ambayo ni wadi husika hii, lakini vile vile ni mstahiki meya wa manispaa Magharibi. Kwa kweli nimepokea taarifa hii wakati afisa wangu msaidizi mkurugenzi Mtambuka baada ya kurudi sasa hivi ofisini ndio ananipa taarifa kwamba mstahiki, kuna taarifa ambayo imetokea ndani ya wadi ya Mbweni kwamba kuna nyumba ya mheshimiwa mwakilishi ambayo ni baa imeungua moto hafla. Basi baada ya kuniambia vile pale pale nikabidi ninyanyuke kitini nianze kuja kuanza safari kuja katika eneo husika, na ndo nimefika hapa. Kwa kweli hili jambo la ajali, na jambo hili halikupangwa, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu tu kafanya rehema zake. Kwa hivyo sina la kulizungumza kwamba labda hichi kitu tumekipanga kama chama au tumekipanga kama watu fulani moja kufanya tukio hilo. Hili jambo ambalo limetokea, sisi kwanza kama chama tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya kutokea jambo hili hakuna maafa ya binadamu ambayo yaliyotokea. Vitu ambavyo jambo kubwa lililotokea kwamba nyumba ni mkungua, na hili ni jambo kwa kweli hatuwezi kuepuka. Wakati Mwenyezi Mungu kishapanga kitu, sisi kama binadamu tupokee. Basi tumekuja hapa kwanza kuona ile hali na kumuona mwenzetu na tumfariji kwa hali ambayo yote imejitokeza. Kubwa zaidi tutamwambia kwanza stahimili jambo ambalo Mwenyezi Mungu kalipanga, lakini la pili tutamuomba sana awe na stahamala yeye pamoja na familia yake, wasianze kubuni kuwaza vitu vingine vyovyote ambavyo kama binadamu. Kubwa zaidi tumshukuru kwamba hakuna afa lolote lilojitokeza. Hilo ni jambo kubwa la kushukuru. Na vingine basi tutatafuta njia ya kufanya, taratibu za serikali zipo, kama watu wa maafa wanafikiri watakuja, nao washakuja. Tutajua jinsi gani ya kumsaidia kama serikali, kama chama.
Naye kwa upande wa sheha wa shehia hiyo, naye anaeleza kuhusiana na tukio hilo, ilikuwaje mpaka moto ukashika ndani ya nyumba hiyo.
Jina langu naitwa Hassan Mohamed Mataka, sheha wa shehia ya Mbweni. Tukio tulivyolitokea kama tukio la moto. Ajali ilikuwa ni kubwa kwa sababu moto ni mkubwa. Umeona, chanzo hasiwezi kujua kwa sababu siwezi kusema uongo.
Sawa, lakini baada nipo karibu kwa sababu ofisi yangu na hapa sio mbali. Pata habari ya moto nimefika hapa. Na bahati nzuri fire hawakukawia kwa sababu wametoka airport na kuwahi hapa. Wamejitahidi walivyojitahidi. Juu, sehemu ya juu imeungua vibaya mno, lakini sehemu ya chini nashukuru wamewahi kuzima. Sisi masheha tunawalesha watu, tunawapa elimu ya kuambia watu wasiache vitu vya umeme viwe wazi wakati wao hawapo au nini. Umeona? Lakini matatizo ya umeme ni matatizo ya umeme. Huwezi kujua chanzo nini wala nini, lakini tunatoa wito na tunawafahamisha watu sana.
Kwa habari na matukio muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment channel yetu. Ashura Ali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.